Naitwa Feliciana Mpanda, afisa kidakio cha maji cha Kinyasungwe, Bodi ya Maji Bonde la Miruvu, ofisi ndogo ya Dodoma. Eneo hili ni hifadhi ya maji Bonde la Makutupora Mzakwe. Eneo hili ni eneo ambalo linahifadhi maji chini ya ardhi, na kama tunavyoona miti hii ambayo inaonekana hapa ni miti aina ya akashia au kwa jina jingine miti miba. Hapa katika eneo hili tumepanda miti aina ya mitunduru, lakini tumepanda pia miti aina ya migunga. Bodi ya Maji Bonde la Miruvu, sambamba na kazi iliyofanya, nizungumzie kwa mkoa wa Dodoma. Kwa mkoa wa Dodoma tunashughulika na kuhifadhi chanzo hichi cha Makutupora, chanzo ambacho maji yake ni maji chini ya ardhi. Ninapozungumzia maji chini ya ardhi, ninazungumzia maji yale ambayo huyaoni juu ya ardhi isipokuwa yapo chini ya ardhi, maana yake ni maji ya visima. Bodi ya Maji Bonde la Miruvu kwa Dodoma tunategemea hifadhi hii kwa asilimia 90 ya wakazi wa jiji la Dodoma mpaka 95 tunategemea hifadhi ya maji bonde ya Makutupora. Hifadhi hii inazalisha maji lita milioni 61.5 kwa siku, lakini mahitaji ya mji wa Dodoma ni lita milioni 133. Na kwa vyanzo vingine ukiachilia maji Makutupora, tuna vyanzo vingine kama chanzo cha Ihumwa ambacho kimekuwa kikisaidia mpaka mji wa serikali, na vyanzo vingine ambavyo tunavyo vidogo vidogo vinazalisha mita za ujazo milioni 8 kwa siku. Hivyo ukijumlisha na 61.5 kwenda 62 tunapata lita milioni 70. Lita milioni 70 kwa siku ndizo zinazozalishwa kwa mji wa Dodoma. Lakini mahitaji yetu kama nilivyosema ni lita milioni 133. Hivyo kwa wakazi wa Dodoma tunakihitaji sana chanzo cha maji cha Mzakwe kukitunza na kukihifadhi. Chanzo hiki cha Mzakwe pamoja na eneo zima la hifadhi ya maji Mzakwe, tuna eneo ambalo lina kilomita za mraba 348.26, lakini kilomita hizo za mraba 348.26 zimezunguka katika maeneo ya wilaya tatu. Katika eneo hilo kuna wilaya ya Dodoma mjini, kuna wilaya ya Bahi na sehemu ndogo ya Chamwino. Kuna vijiji ambavyo viko ndani ya hifadhi ya maji bonde ya Makutupora. Kwa pamoja tunawasa wananchi tuweze kutunza. Tunatunzaje hifadhi ya maji bonde la Makutupora? Hifadhi hii ilianza kutunzwa kwa namna tofauti, maana hapo awali ilikuwa inatunzwa lakini kwa namna tofauti na kwa kasi mwaka 2017 pale ambapo Mheshimiwa Makamu wa Rais wakati huo na sasa ndio Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan alivyokuja katika eneo hili la hifadhi na kupanda miti. Alipanda miti, aliongoza upandaji miti katika eneo hilo, na hapo tuliongeza kasi ya kutunza hifadhi ya maji bonde ya Makutupora. Mikakati tulionayo sisi kama Bodi ya Maji Bonde la Miruvu ni kuhakikisha eneo hili la hifadhi linageuka kuwa pori, linageuka kuwa msitu. Ndipo jitihada kuanzia kipindi hicho zimekuwa zikiendelea kwa kuongozwa na viongozi mbalimbali tukishirikiana nao, lakini pia tukishirikiana na ndugu zetu wa JKT Makutupora kuhakikisha kwamba eneo hili linatunzwa na kuhifadhiwa. Sambamba na hivyo, upandaji miti katika eneo hilo unaendelea. Mpaka sasa jumla ya miti 17,600 imekwisha kupandwa katika eneo hili. Japokuwa miti mingine iliungua moto, lakini hiyo tumeendelea kuitunza na tumeendelea kurudishia kila ambapo pale sehemu ambapo pameungua moto tumeendelea kurudishia miti hiyo. Kwa hiyo miti imekwisha kupandwa katika eneo hili. Unapokatiza katika barabara utaona mbele kuna miti ambayo imepandwa lakini mchanganyiko. Lakini baada ya hiyo miti inayoonekana tumepanda miti asili ambayo imefanya vizuri na tunaendelea kupanda hiyo miti kila msimu unapofika, maana hali ya hewa Dodoma tuna time kipindi cha mvua ili tuweze kupanda miti. Tutaendelea kufanya hicho kitu kwa miaka yote, miaka tumesema kwa kipindi chote katika kulitunza ili eneo la hifadhi. Na tuna malengo kupanda jumla ya miti 40,000 ndani ya miaka 5 kuanzia mwaka 2023 tumekuwa tukifanya hivyo. Ingawa kipindi cha nyuma tumepanda, lakini mikakati yetu tumeianzia mwaka 2023 ndani ya miaka 5 tuweze kupanda miti 40,000, na tutafanya hivyo na kuibadilisha kabisa eneo hili na kuwa eneo linaloonekana la msitu wa kijani katika hifadhi ya maji bonde la Makutupora. Tunawasa wananchi wote waishio katika maeneo ya hifadhi, heshimu hifadhi ya maji, maana pasipo maji hakuna maisha. Mwananchi unaishi katika eneo la hifadhi ya maji bonde la Makutupora, Au wewe unayekatiza katika eneo hilo. Ni marufuku kuchoma moto eneo la hifadhi. Ni marufuku kuingiza mifugo kwenye eneo la hifadhi. Ni marufuku kukata miti kwenye eneo la hifadhi. Na ni marufuku kuuza maeneo ya hifadhi. Ndugu wangu mwananchi mkazi wa Dodoma, wote tunategemea maji chini ya ardhi. Tumeyakuta na hata vizazi na vitukuu vikute vinavyokuja viyakute maji hayo.
Majina yangu naitwa Kefa Malima, ni mwenyeji wa eneo hili la Mzakwe ambalo ndicho chanzo cha maji kikubwa cha jiji letu la Dodoma. Ni takriban miaka mingi. Chanzo hiki kimetokana karibu mwaka 1943. Kisima cha kwanza kimechimbwa eneo hili la Mzakwe, na kisima hicho kiliendelea kuwepo tu, lakini kutokana na matengenezo ya barabara kisima kile kikawa kimepitiwa, lakini kisima cha kwanza kilichimbwa mwaka 1943. Na sababu kubwa ya kupata paka chanzo hiki cha hapa Mzakwe ni walikuwa wakisafirisha ng'ombe kutoka maeneo ya kaskazini, Kondoa na maeneo mengine kwa ajili ya mnada wa Dodoma ambako ulikuwa unauzwa Jumatatu. Wakishauza pale wanapakia kwenye treni kwa ajili ya kuwasambaza kwenda Dar es Salaam kufanya biashara. Walipofika eneo hili walikuwa wakilala, lakini kulikuwa na shida kubwa sana ya maji kwa sababu eneo lenyewe ukiliangalia kwa juu ni kame. Baada ya hapo ikaonekana kwamba eneo hili lina majani mengi sana na ni majani mazuri kwa ajili ya chakula cha mifugo wakiwemo ng'ombe. Basi ndipo wakafanya taratibu, wakachimba kile kisima, wakatengeneza lambo, wakatengeneza na tenki, tayari wakatengeneza zizi, kwamba ikaonekana kwamba eneo la Mzakwe ni mahali ambapo ni mahali pa kupumzika. Ya kugundua kwamba hapa pana maji, ikaonekana kweli pana maji, ndipo ilipofika mwaka 1953 na hamsini na kuanzia 52 kwenda 53 vikachimbwa visima. Sasa ikaonekana kwamba isiwe kwa ajili ya ng'ombe tu, tayari maji haya yatumike kwa ajili ya kuwanufaisha na amini binadamu. Ndivyo vikachimbwa visima mwaka 1953. Tayari mwaka 1953 ikaendelea shughuli hiyo, na 1954 ikajengwa booster ya kwanza na Mjerumani ambayo walikuwa wanatumia mafuta kupushi maji kwenda mjini. Basi visima vile vikachimbwa na booster ikatengenezwa, ipo hapo imeandikwa mwaka 1955, na maji yakaendelea kuwa yanaenda mjini. Tayari ikaonekana kwamba mahali hapa ni mahali ambapo pana maji mengi, japo kwa juu unaweza ukaona kwamba ni mahali pakame, lakini kwa chini pana maji mengi sana ambayo yanatiririka mchana na usiku. Kwa hiyo nilitaka kutamani kusema maneno haya. Ndugu zangu, bila maji hakuna uhai. Na kama wenzetu wanavyosema, asilimia karibu 80 ya mwili wa mwanadamu unatawaliwa na maji. Na bila Mzakwe na maji ya Mzakwe, Dodoma hatunayo. Na bila Mzakwe hakuna kitu kitakachoendelea, kwa sababu bila maji huwezi kunywa kidonge hata kama unaumwa. Bila maji huwezi kupika ugali ukala. Kwa hiyo kwa kupitia hayo nitoe labda tu ushauri na kusema jambo hili kwamba tushikamane wote kwa pamoja, tukimuunga mkono mheshimiwa mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan katika swala la kumtoa mwanamke ndoo kichwani, tukihifadhi chanzo chetu cha maji ya Mzakwe Makutupora, tayari tutakuwa tumeshiriki katika zoezi la kumtua mama ndoo kichwani.
Pig Investment International PLC. We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in pig, get rich.